Wangapi walikuwepo Alhamisi? Mbona mmenuna hata mpigi kelele kwa Bwana?
Yes.
Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, ninamtukuza Mungu. Ninasema asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wake.
Amen.
Ninamshukuru sana sana.
Amen.
Afya yangu inaimarika.
Amen.
Ehe.
Mimi nilikuwa natokwa na damu mwaka mzima,
Damu mwaka mzima bila kukoma.
mwaka mzima bila kukoma, mpaka nikawa nimeishiwa damu, nikaongezwa damu, alafu hii juzi tena hali ilikuwa dhoofu, nikawa nimeishiwa damu, imebaki 5, nashindwa kutembea, imebaki 5, nikawa nashindwa kutembea, natembea hapa mpaka pale nashindwa, napumua haraka, mapigo ya moyo yanaenda haraka.
Ehe. Damu imebaki tano. Ukashindwa kutembea. Ehe.
Lakini baada ya kufika hapa,
Sema baada ya kufika hapa.
Baada ya kufika hapa.
Ehe.
nilikuwa nimekaa kwenye kiti hapo.
Kwenye kiti hapo alipokaa mzee Elia. Na umekalia kiti cha muujiza. Pokea na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa nilipofika hapa, sifa ikawa inaendelea, maombi yanaendelea, nikawa nashindwa ile kusimama muda mrefu na
Ukawa unashindwa kusimama muda mrefu.
lakini baadaye nikakuta nasimama muda mrefu, nikaanza kushangaa.
Unajishangaa kuna nini kinaendelea?
Lakini kuna nini kinaendelea?
Ehe.
Maana miguu, ule uzito wa miguu ukawa umetoweka.
Wow.
Amen.
Ehe.
Ninamtukuza Yesu na damu imekoma tangia siku hiyo,
Ndio.
Yes.
haijatoka tena. Nilikuwa natokwa na damu ya ajabu mpaka nikawa nasema Mungu ni kitu gani hiki?
Damu ya ajabu.
Ya ajabu sijawahi kuona.
Ndio.
Ni damu nyingi mno, inamwagika yani kama vile nimetoka kuzaa. Lakini ajabu Mungu amenistahilisha.
Amen.
Amenistahilisha Yesu. Ni Yesu ameniponya.
Ni Yesu amemponya.
Amen.
Haleluya.
Mchungaji ananiambia kimbia, nilikuwa siwezi hata kukimbia.
Ulikuwa huwezi kukimbia.
Lakini saizi naweza nikakimbia mahali.
Hebu onyeshe kama unaweza kukimbia. Ngoja nikushikie mic. Kimbia mama. Haraka sekete. Mpe Bwana heshima. Mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana shangwe. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Woo! Mwaka mzima ulikuwa unaweza kukimbia hata kidogo, kuinama.
Nilikuwa siwezi hata kidogo. Nilikuwa siwezi.
Inama waonyeshe kama unaweza. Inuka tena. Ay, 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 ay. Mpe Yesu tukufu, mpe Bwana shangwe, yeye amestahili. Haleluya.
Ninamshukuru Mungu. Asante kwa ajili ya mtumishi wake.
Wow.
Anamtumia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Unajua kuna watu wanaweza wasielewe. Wanawake ninajua katika kitu kinawapa tabu ni hiyo tokwa na damu. Ikifika tu siku 5, ikipita ya 6, unaanza kuomba maombi. Sasa waza mama huyu kwa muda wa mwaka mzima damu yake inatoka bila kukoma. Tena nakwambia damu nyingi kiasi cha mtu anatakiwa kuwa na damu kiasi gani? 12. Imetoka 12 mpaka 5. Na walikwambia wanataka kukufanyia operation.
Waliniambia kwamba nina uvimbe kwenye kizazi.
Ehe.
Wakataka kunifanyia operation.
Ndio.
Daktari akaniambia siwezi kukufanyia operation na damu 5.
Kwa sababu damu ni ndogo.
Ni ndogo sana.
Ulipofika hapa mtumishi alikwambia nini? Maelekezo gani ulipewa?
Sikupewa maelekezo yoyote. Ila tu aliniambia mama njoo sogea hapa.
Wow.
Nikasogea, akaniambia kanyaga mguu.
Ehe.
Shati langu.
Shika pindo la nguo yangu. Sikiliza, wakati huyu mama anafika hapa, sikuwa na taarifa yoyote kama anatokwa na damu. Mpaka ninaanza kuomba, nilijua tu maybe ana shida ya miguu, ndio maana hawezi kufanya nini? Kusimama. Kwa akili yangu ya kibinadamu, wala Roho Mtakatifu alikuwa hajazungumza kwamba huyu mama ana tatizo gani. Kwa hiyo mpaka namwambia kanyaga miguu yangu ili aweze kukimbia, lakini kumbe lilikuwepo tatizo lililosababisha miguu isipokee nguvu. Wakati niko namwombea, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mwambie aguse pindo la vazi lako. Maanake kile alichokifanya Yesu kwa mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12 ndicho kifanyike kwa kuhani wake, na ndivyo ilivyokuwa. Kuna watu hawaelewi hapa, kuna watu hawaelewi hapa. Ukiamini na wewe utapokea sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Yes. Amen.
Au mama alikuja tukaongea, ulinikuta nafanya nini?
Hapana, unajenga.
Alinikuta najenga, mama wa watu. Mimi nimeshakuwa fundi ujenzi sasa hizi. Kanisa ukiliona hivi sasa hizi najenga mwenyewe kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu, na nimeweza. Kwa hiyo sasa hizi nikijenga nyumba yangu sihitaji fundi, kuanzia chini mpaka kupaua.
Yes.
Takuwa tu na mama namwambia changanya simenti, tutaijenga nyumba ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mama alinikuta mimi najenga hapa, wala sikuwa na time naye. Nahisi anaweza akasema mbona mchungaji kama ana kiburi, mbona kama ananipotezea eh? Kwa sababu ana shida. Lakini angalia maajabu, yaani mpaka saa hizi nikikaa nikifikiri, kweli kama Mungu anakutumia atathibitisha. Huyu mama alikuwa akitokwa na damu bila kukoma.
Amen.
Wakati namwambia gusa pindo, sikuwa naelewa namwambia nini, mpaka nilipomuuliza una shida gani, akanambia damu yangu ilikuwa haikati. Nikamwambia mama, napata picha ya kile ambacho umekifanya, nenda kaangalie chooni, toka hapa, nenda kaangalie kama damu yako imekoma. Alipofika anarudi anasema sioni damu. Mara ile ile damu ilikuwa imekoma kwa kugusa pindo la Yesu. Mateso yako yatakoma leo, maumivu yako yatakoma leo, kudharauliwa kutakoma leo, kuonewa kutakoma leo, kudharauliwa kutakoma, waliokucheka watakoma leo, waliokuona hufai watakoma leo, biashara yako kufa itakoma leo, chochote kilichokuwa kimezuiliwa leo kitakwenda kufunguliwa. Kama unaamini, sema napokea.
Amen.
Na leo kweli nakuona umebadilika kabisa.
Nina nguvu, nina nguvu.
Eh? Una nguvu. Unaonaje sasa?
Yaani nilikuwa, yaani mwili wangu nikitembea na nilikuwa natembea taratibu sana. Lakini sasa hivi naweza nikapata hatua za kutembea.
Unawaambiaje watu wanaokusikiliza hapa?
Tegemeeni Yesu.
Yes.
Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Amen.
Huyu wa Galilaya. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyo.